Honorable Speaker, hii maneno ya wanawake imezidi, na shida moja tuko naye, hii Kenya imekuwa dumping site ya kila kitu, ambaye mtu akitoka anywhere anaambiagwa enda Kenya. Ukitaka kujua Kenya ni dumping site na hakuna sheria inafuatwa, ukienda huko mahali kunaitwa Southern Sudan, ukanyange huko, kama umeshatembea pale ufanye kazi, unaambiagwa usilete tabia zenyu hapa. Lakini Southern Sudan wamejaa hapa 44. Hapa 44 wanakuja wanalala na watoto wa university student, au ndio wameharibu. Wakishafanya ile wanafanya, wanamfunga, wanamdamp. Akifuatilia hiyo kesi, unasikia hiyo mtu ni wa mtoto mkubwa pale. Simu inapigwa, polisi wanapatiwa pesa, msichana anapotea. The same to Nigerians. Nigerian akikuja na pesa, hao ndio wamefanya tujue maneno ya BNB, BNC na hizo zingine. Hata hatukuwa tunajua hizo ni nini. Mimi nilikuwa nasikiria BNB nikafikiria ni bedroom ya msichana peke yake. Kumbe ni ya usherati na ushoga. Yule Mnigeria akikuja hapa, competition ya kwamba msichana anataka kukuwa na gari kubwa kushinda baba yake, kushinda mama yake. Hii wasichana, maneno ya kupenda pesa, mtakipata, mtapata, hamjui. Ndio hii sasa, mzungu akikuja akitoka Amerika, wamejaa hapa mahali kunaitwa Kilifi. Toka hapa uende Amerika, uone mzungu wa miaka 70 amemaliza mambo huko kwao, anakuja kuota jua hapa. Unakuta anachukua mtaita wa miaka 12 na anakaa naye, na akipelekwa kotini anaachiliwa. Anaenda na mtoto wa miaka 13, akipelekwa kotini anaachiliwa, kwa sababu Kenya ni corrupt na ni place ingine mbaya. Ukienda kwa makanisa, badala ya kutunza hawa wasichana vile wanastahili kuwa flower girl, ushers na kuvumilia kama mama zao, anataka ajue aliolewa na nani. Hiyo ndio competition mko naye. Ukitaka kuolewa, anataka ati sasa huwezi olewa na Mkenya ati mweusi. Hili kadogo mnamuona, mnatuona hapa na wale wengine. Huwezi oa mwanamke, anakuuliza uko na nini? Si ni kweli wanaulizaga? Uko na nini? Ukisikia hauna kitu, wewe umeshinda kibarua, anataka uende kwa nani? Yeye anataka aende kwa baba yake, kwa baba yako na yule investor na bosi wako. Unakuta msichana wa 17 years ama 14 akaona wanaume, akona lecturer, akona mwalimu, akona DCI, akona na wale watu sita ambao anakula pesa yao akiwa peke yake. Ukimuuliza anataka nyumba gani, anataka nyumba ya 50,000 na nywele ya 5,000 kila wiki. Hii pesa.